Aliyebakwa na kupachikwa mimba na asiyemjua atafuta haki baada ya kuuzwa na shangaziye huko Kwale.
Msichana huyo miaka 14 katika eneo la Matuga, kaunti ya Kwale, analilia haki baada ya kubakwa na kupachikwa mimba na jamaa mmoja anayedaiwa kumlipa shangazi yake kumfanyia unyama huo alipokuwa kwenye likizo ndefu ya mwaka 2018.
Sio jina lake sahihi. Tunampata nyumbani kwao hapa Matuga, kaunti ya Kwale, akiwa tu katika shughuli za kawaida za nyumbani. Lakini Aisha anaonekana kuzongwa na mawazo, kwani yaliyomfanyikia miezi 11 iliyopita hayasauliki.
Nilifika darasa la sita, shangazi yangu akanifuata akaniambia kuwa niende likizo kwake.
Na haikuwa tu likizo, kwani shangazi alionekana kuwa na njama fiche ya kumtafutia msichana huyu barafu ya roho licha ya umri wake mdogo.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaniambia kuna mtu ya kupenda. Nikamwambia mimi sitaki mambo kwa sababu mimi mtoto wa shule. Nilipoanza kuwa na nani nalala, kaingia mtu. Mtu alipoingia akakaa kule chini kwenye miguu yangu. Sasa mimi nilifikiri kuwa yule shangazi. Nikamuita, "Shangazi, mbona ulali?" Akanyamaza. "Shangazi, mbona ulali?" Akanyamaza. Mimi nikamshia mguu nikamwambia, "Mbona umekuja uongei?" Akanyamaza. Sasa nataka kuenuka ili nijue ni nani. Akanishika akaniregesha hapo na akanianza kunifanya vibaya.
Na hata baada ya kumfahamisha shangazie kuhusu unyama aliyotendewa, haikumkata maini kamwe.
Shangazi alipokuja nikamwelezea, sema, "Yaani wewe bado uko na mambo ya kitoto tu, hapo ulipo bado alizana mambo hayo, tena wewe mwenyewe uko mzima."
Cha machungu zaidi ni kuwa Aisha alijifungua mtoto asiyemjua babake ni nani kupitia njia ya upasuaji.
Huyu msichana wetu alijifungua kwa njia ya upasuaji kwa sababu ya umri wake ulikuwa mdogo, zile reproductive organs zake hazikuwa zimemachua ya kumruhusu yeye kujifungua njia ya kawaida. Kwa hivyo hii itamwathiri msichana, sio kile kidonda peke yake, hadi kwa akilini.
Kulingana na mamake mzazi, amehangaika vya kutosha kutafuta haki kwa mwanawe licha ya kupiga ripoti kwa kituo cha polisi cha Matuga bila mafanikio.
Yaani tangu turipotiwa kesi tarehe 28 mwezi wa 6 mpaka dakika ya sasa hatujapata suluhisho lolote kwa serikali, kwa sababu kama ni polisi tuliripoti polisi Kwale pale na hatujapata msaada wowote.
Baada ya kuwa msichana amejifungua, asiachwe akabakilia nyumbani, maanake akibakia yule mtoto aliyemzaa after 14 years kama hakuwa rescued, pia si pia yeye ataangukia mtego ule ule. Kwa hivyo ile itakuwa ni chain.
Hata hivyo, idara ya usalama kaunti ya Kwale imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Dhulma za kingono miongoni mwa watoto katika jamii zitakabiliwa ipasavyo iwapo idara ya usalama itawakabili kikamilifu washukiwa bila ya kuwaficha. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.